The success of the Mtu ni Afya campaign depends on our collective effort to ensure that children, families have equitable access to climate resilient, child sensitive and disability friendly water and sanitation services across the country.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, malengo ya kampeni hii ni kutaka kujikita katika huduma za kinga badala ya kuwekeza zaidi kwenye tiba.
Wizara ya Afya kwa kushirikiana na TAMISEMI tunawataka mziwezeshe idara za afya katika halmashauri za majiji, manispaa, miji na wilaya ili waweze kwanza kuimarisha mifumo na miundombinu ya kutambua, kudhibiti na kukabiliana na magonjwa ya mlipuko. Lakini pili, waweze kuimarisha mifumo ya ufuatiliaji na utambuzi wa magonjwa. Tatu, waweze kujenga uwezo wa utayari katika kukabiliana na magonjwa ya mlipuko. Wananchi wa Kibaha wanaita response and preparedness. Lakini la nne ni kujenga uwezo wa kufanya utafiti kuhusu magonjwa mbalimbali ili kubaini jinsi yanavyosambaa, vihatarishi na tiba yake. Lakini jambo la tano, kuwawezesha kujenga mifumo ya usimamizi na upimaji matokeo ya kampeni hii. Sita ni kuimarisha utoaji wa elimu kuhusu usafi na umuhimu wa mazoezi ya viungo kupitia programu za elimu mashuleni, machapisho mbalimbali na kupitia vyombo vya habari na hasa kwa watoto na vijana ili kuwajengea tabia ya kuthamini na kufanya mazoezi wakati wote hadi watakapokuwa watu wazima. Kazi hii itahitaji uwepo wa mfumo madhubuti wa usimamizi na ufuatiliaji wa kampeni hii ili malengo tarajiwa yaweze kufikiwa. Na ili tuweze kufanikiwa, ninazitaka halmashauri zote kuwatumia vizuri wahudumu wa afya ngazi ya jamii ambao pamoja na mambo mengine watawezesha kufikiwa kwa sehemu kubwa ya jamii, lakini pia kuchochea mabadiliko ya tabia za wananchi na kuhakikisha usawa na urahisi katika utoaji wa huduma. Jukumu kubwa la wananchi ni kujikinga na magonjwa kwa kufuata maelekezo na ushauri unaotolewa na wataalamu wa afya katika ngazi mbalimbali kuhusu masuala ya kiafya ikiwemo lishe bora, mazoezi ya viungo na upimaji wa afya wa mara kwa mara. Lakini pili ni kujenga desturi ya kufanya usafi, usafi wa mwili na usafi wa mazingira ili kujiepusha na magonjwa yanayotokana na uchafu. Ninawakumbusha ndugu zangu wananchi kuwa kinga ni bora na ina gharama nafuu kuliko tiba, na ninawasisitiza pia kuzingatia maelekezo yanayotolewa na wahudumu wa afya ngazi ya jamii.
Mkoa uliofikia kiwango cha juu cha usafi kwa kuwa na vijiji vingi vilivyofikia kiwango cha juu cha usafi, Mheshimiwa Makamu wa Rais, ni mkoa wa Iringa ambao wataondoka na gari Land Cruiser mpya.